Now let's get back to Faith Anyula's report on Elizabeth, who at the age of 65 is raising 45 children and battling stage 4 cancer at the same time in Nairobi's Korogocho slums. Let's take a look.
We are deep in the shanty town of Korogocho, the biggest slum northeast of the capital, Nairobi. The clutter of houses signifies the indignity of poverty in coexistence in this community. As the name Korogocho suggests, residential are crowded shoulder to shoulder. In the middle of the poor infrastructure, limited resources, and overcrowding, we meet a beacon of hope from within this dwelling and ramshackle establishment, a 65-year-old Elizabeth Njeri, who has dedicated her senior life to taking care of orphans, vulnerable and neglected children. She cares for all, but herself nursing a dark burden as she is battling with stage 4 breast cancer.
Tangu usichana wangu nilijikuta nalea watoto, na vile nilijikuta nalea watoto sikuwa na watoto wengi, nilikuwa na watoto saa zingine 6, 7, na unapata wote wanakuwa.
She sits us down on the genesis of her children's care home.
Kuna watoto wale wa watu, wale watu wanavutaga gamu, ndio walifanya nianzishe kuokota hao watoto, juu wengine ni wasichana na pia wanaweza kwenda na mama yake na upate hiyo mtoto ameripiwa.
Being a Mother Teresa in these tough economic times led to her divorce. Her husband could not raise children who were not his own flesh and blood.
Mzee akaona hii maisha haitawezekana, sasa lazima nirudi kwetu nijitegemee.
Now a divorcee and a cancer fighter, nothing can be more challenging than this.
Kama sasa niko mgonjwa, ndio changamoto inaingia. Juu mimi mwenyewe nilikuwa nikijiweza, na mimi hao watoto unapata kama ni mtu unalipa mtu anakuja anawafulia nguo.
Symptoms of breast cancer include weakness, a consistent dry cough, chest pain, loss of appetite, constant nausea, and severe headaches. She is calling upon the government to set aside free medical services to cancer victims living in slums area, emphasizing that many deaths are due to lack of medical services, especially among the victims who are unable to access proper medical care due to chronic poverty within.
Ningependa kuambia serikali isahau pia watu wanaishi mabandani. Juu wengi wanakufa na ugonjwa kule, juu huwezi hata kulipa ile kadi ya NHIF, wengi hawawezi wakajilipia.
Anthony Muigai and George Kahuria are brothers and beneficiaries of Elizabeth's care.
Tunakaanga wapi hapa ndani? Bata.
Mushukuru Mungu kwa sababu musema kama si mama angenichukua leo hii sijui fate yangu ingekuwa wapi.
Ningeomba wale wote wenye wanasikia wamuunge mkono ili in the years to come hiyo home yake i remain the same.
Nancy Njoki, on the other hand, is a parent who left her child under the care of Elizabeth as a result of her overindulgence in drugs.
Nancy.
The neighbors who know her were at the forefront to her side, acknowledging her for her good deeds.
Saidiwa na matibabu, God willing anaweza pona na aweze kuishi nao watoto. Jua watoto mama zao ni walevi, wengine hata hawajulikanangi waliko.
Naweza sema akimsaidie soso kwa malisho ya watoto, chakula, matibabu.
Amenilea nikiwa na 17 years. Hadi saa hii. Nampenda.
Elizabeth says if she will be assisted to cater for her stage 4 cancer treatment at Kenyatta National Hospital, she will get a reason to keep on taking good care of the abandoned children, since she spends a lot of going for cancer chemotherapy.
Langu ule anaweza kuwa ananitazama ni kama ningehitaji hao watoto wakuwe na pahali permanent, Ya kulala.
And for the well-wishers willing to assist Elizabeth fund her medical bills can do so via the paybill number 773977 and her phone number 0727503026. This is where their lives began. This is where they find peace. And this is where they find a sense of belonging. Elizabeth Njeri is now calling upon the government and the well-wishers at large to intervene and help her cater for the cancer treatment so that she can continue doing what she loved best. Faith Anyula for KUTV in Korogocho, Nairobi County.